Alikuwa akifundisha hapo.
Ore ina netaa apa egira Yesu aiteng'en.
Alafu ndio tunakuja mstari wa 14.
Nina peewuo tiatua ilo kereri le 14.
Anasema sasa hapo ndio anasema kwamba ye are, and ye are the light of the world.
Ira ntae ewang'an enkop.
Ya kwamba nyinyi ndiye nuru ya ulimwengu.
Nchere ore ntae naa irara ewang'an enkop.
Na anasema kwamba inasema kwamba a city that is set on a hill cannot be hid.
Nina peetejo misudoroyu enkanasa natii oldonyio.
Sasa nilikuwa naangalia nuru ni nini.
Agira duo adol ajo kamaa ewang'an kanyoo.
Kuna siku nimeingia kwa nyumba na nikakuwa nimechoka sana.
Etii erishata apa natijing'a aji atanaure oleng.
Na pale nilikaa sikutaka kuamka.
Naa ore inewueji nagira atonie, nemaidim apa ainyio.
Na ikafika kitu kama saa 12:30.
Nebaya erishata naa saa 12:30.
Giza imeingia, hata sijaweka taa on, nimechoka, tunataka tu kukaa chini.
Nelotu olaimin nejing aji, atua aji nitu aidim nanu atonyua olaa.
Na msichana wangu akaingia akaniambia, "Mami, kwa nini unakaa kwa giza?
Naajoki enkerai ai kiti, amu kanyoo piiton tiatua Kamaa taa ositima ekimina?
Kwani stima imepotea?" Nikamwambia nimechoka tu kutoka hapa kwenda kwa kuweka stima on.
Nejoki akatanaure ake duo tenaidipita alo apik ositima on tene.
Na nilikuwa na meditate hii ujumbe.
Naa kagira apa aibirribirr ele rorei.
So msichana wangu aliponiambia hivyo, hata macho yangu ikafunguka zaidi.
Naa ore peyie ajoki enkerai ai nadol ajo etawang'a enkaji ai oleng.
Ya kwamba unaweza kuwa uko na mwangaza lakini haujui uko na mwangaza ama uko na nuru.
Nchere indim ataa iyata ewang'an kake miyiolo ajo iyata ewang'an.
Kwa sababu ndio niko na stima lakini nakaa kwa giza
Kweli kaata apa ositima natoni tiaji
kwa sababu nimechoka tu kwenda kuweka switch on.
amu atanaure tenajo alo apik on tenewueji.
Na nikafananisha na Wakristo sisi ambao saa zingine
Nagira aiteleiki Wakristo irkulie,
tumepewa hiyo nafasi ya kukua unuru,
ishooki yiok ina rishata pee kiwonu.
lakini kwa sababu tu umechoka tu hutaki kusoma neno,
Ore amu itanaure nimiyieu nisum orkereri le Nkai
umechoka hutaki kwenda ushirika,
ninauru tenilo atua ushirika,
hautawahi funguka macho ukajua kwamba kuna wewe ni nuru.
nemeeta eninko pee kibolo nkonyek piiyiolou ajo itii atua ewang'an.
So Yesu anawaambia kwamba a city that is set on a hill cannot be hid.
Naa ina peetiaka Yesu misudoroyu enkanasa natii oldonyio.
Na ukiangalia a city ama ukiangalia town inakaaje?
Naa enidol town ajo keyiaa,
Kuna maendeleo imefanyika mengi sana.
keetae maendeleo naagira aapuo dukuya.
Kuna labda kuna maofisi, kuna police station mahali pale, kuna maendeleo tu, kuna companies ziko mahali pale.
Ketii nkopisini, ketii enewueji orpolisi, ketii maendeleo naapoito toowuejitin tiatua inewueji.
Sasa hii city ama hii town haiwezi na ikafichika.
Neeku ore ena anasa nimisudoroyu.
Na Yesu anaposema mlima ama anaposema ikiwa kwa mlima,
Naa ina peetejo tenetii shumata oldonyio, ore oldonyio naa ewueji nailepunyieki oleng.
mlima ni mahali pameinuliwa, ni mahali kila macho inaona.
Ewueji naa ore pooki tung'ani kila enkong'u nedolta.
Juzi nimekuwa huko Meru na ndio nikakuwa karibu na Mount Kenya.
Ore apa olong netii ena kerai Meru, negira apa aton adol etii erishata enkalo e Mount Kenya.
Na naonaga tu kwa picha, lakini nilipitia hapo karibu.
Adolta ake tempisha atii abori.
Na unaona mpaka pale kuna kwanga ni kama sijui kama ni kama moshi unatoka mahali hapo katikati.
Naa ina piidol ajo ketii mpaka Naivasha inewueji.
Sasa Yesu anasema kwamba a city that is set on a hill.
Naa ina peetejo Yesu, ore ina anasa natii oldonyio,
Na tumeona a city ni town ambayo iko na maendeleo.
enkanasa nai nataa ilepa oleng.
Ni kama Nairobi vile iko ama hata Ongata Rongai.
Anaa Nairobi enaa Rongai Kenya oleng.
Ikiwa kama imewekwa juu ya mlima haiwezi na ikafichika.
Kake etii shumata ilo donyio.